Kwamba ni kipindi cha usajili, lakini mbele ya kamera ninaye Vivian Simba, nipige naye story kuhusiana mambo ya kimichezo ambayo sasa hivi amepata ku make headline sana kwenye platform zote za michezo Tanzania. Vivian, mambo vipi?
Safi.
Kama kawaida.
Tunashukuru Mungu kwa kweli.
Wana Simba sasa hivi mko kwenye pressure kidogo, lakini kuna kitu kikubwa mnakitarajia kuelekea dirisha dogo ambalo linaendelea kufunguliwa hivi karibuni.
Yes, tunatarajia mazuri mengi, dirisha dogo linafunguliwa na viongozi wamejipanga vizuri kwa ajili ya usajili, na wanasimba wengi tunafurahia na tunasherehekea usajili ambao utakuwa ni mzuri sana kwetu. Yes.
Vipi pressure ambayo mko nayo? Hamna pressure yoyote?
Pressure hakuna bwana. Pressure unajua hizo ni mvua za rasharasha ambao mitaani huko watu wanaongea kwenye mitandao, watu wanaongea. Lakini kwa wanasimba sisi hatuna pressure hizo ambazo watu wanadhani kwamba sisi wanasimba tuna pressure. Hizo pressure ni wao tu wanaongea hivyo, lakini wanasimba sisi hatuna hizo pressure. Yes.
Hii hapa kwenye pressure kwanza. CEO ndo huyo bwana. Ametangaza kula, anakwambia kama ni msemaji wa Simba Sports Ahmed Ally anakwambia kwamba ametangaza kula nyoya, amekula nyoya.
Ni kweli kwa CEO Barbara ametumiza wanasimba wengi, na ilikuwa ni taarifa ambayo ilitushtukiza na wengi tulikuwa uwanjani hiyo siku. Taarifa ile ilitumiza sana wanasimba. Binafsi mimi kama Simba niliumia kiupande wangu kwa sababu ni kiongozi ambaye nilikuwa namtegemea angedumu kwenye timu kwa muda mrefu sana na angeendelea kuibeba Simba na wanasimba pia, kwa sababu ni kiongozi ambaye alikuwa na mikakati yake mizuri, kiongozi ambaye alikuwa ndani ya timu hauwezi kumletea mambo ya ajabu ajabu, na kisha kuona wewe unaleta janja janja nyingi lazima akutoe. Mfano mdogo tunaweza tukasemea upande wa pili yule zeluzelu wetu yule. Umeona kichwa mkuta, alimuona ni mtu ambao ndani ya timu anaharibu timu, anaharibu wachezaji, anaharibu viongozi. Akaona mtu kama huyo hawezi kutufaa sisi kwenye klabu, ikabidi amtoe, lakini maneno yalikuwa mengi. Haya, sasa hivi Barbara kaondoka, hatuwezi kujua ni sababu gani ambayo imemtoa ndani ya klabu, lakini anakuja tena na lingine kwenye mitandao, anaanza kudanganya mashabiki wa Simba kwa sababu ule ni udanganyifu. Anadanganya, anasema kwamba amewafukuza watu wengi na yeye mwisho siku imefikia hatua timu imemtimua. Sio kweli, kwa sababu Barbara watu wengi tunafahamu hawezi kutimuliwa na timu ya wanasimba au wanasimba kumtimua Barbara, ni uongo. Yaani ni kuna vitu ambavyo viko ndani ya timu na siwezi nikaiongelea sana, hilo ni swala la uongozi, naweza nikachua uongozi wangu, lakini naweza nikasema huo mdomo wake ambao anauchongoa sana utakuja kumponza.
Utakuja kumponza.
Yes.
Ameondoka CEO ikiwa dirisha dogo la usajili linasajiliwa. Wapo ambao wana wasiwasi na kusema kwamba CEO ndio alikuwa na majukumu yote ya kupewa fungu na kutafuta wachezaji. Yaani mchezaji huyu tunamtaka, yeye ndio alikuwa anamaliza hivyo. Kwa nini ameondoka kwenye kipindi hichi ambacho Simba ilikuwa inahitaji ligi, lakini pia kwenye michuano ya kimataifa ambayo ipo mbeleni?
Naweza nikajazia hilo swala kwa sababu sidhani kama wanasimba wengi ambao labda hawa ambao wafuatilii sana mambo ya timu kwa undani zaidi. Lakini sisi ambao tunafuatilia mambo kiundani zaidi na tuko karibu na klabu, tunaelewa kitu gani ambacho kinaendelea. Na Barbara nadhani watu wengi hata nyie mtakuwa mmesikia kwamba ameomba notice ya mwezi mmoja. Ina maana mpaka Januari ndo anaondoka rasmi ndani ya klabu, na nadhani mpaka Januari dirisha la usajili itakuwa tayari limeshakamilika. Na tayari hata hayo masuala yote ya wachezaji nini bado yako chini ya mikono yake. Na ndio maana amesema hawezi kuondoka sasa hivi mpaka Januari ndo ataondoka. Kwa hiyo mimi ninaweza nikasema yani mashabiki wenzangu wa Simba Sports Club wasisikize maneno ya mitaani. Waangalie ujumbe wake ameandikaje pale chini na pale juu kwamba naipenda Simba na bado yuko ndani ya moyo wangu na siwezi kuondoka, nimeomba notice ya mwezi mmoja. Ina maana ile notice ya mwezi mmoja ina maana kubwa sana kwa wana Simba, na hawezi kuiacha Simba hivi hivi mikono mitupu. Lazima afanye jambo kubwa ambalo hata kama akiondoka kesho na kesho kutwa historia yake itabaki kwetu. Na wana Simba tutamkumbuka kwa mengi ambayo ametufanyia. Yes.
Taarifa inasema kwamba wachezaji walipiga kura ya kumkataa CEO, na inasema kwamba walimkataa kwa sababu kuna posho ambayo waliahidiwa kwenye michuano ya kimataifa, kama endapo wakifanikiwa kufuzu kwenye hatua ya makundi klabu bingwa Afrika watapewa, lakini posho hiyo inakwambia kwamba iliminywa na wachezaji wakahoji, inakuwaje, mbona tujakabidhiwa fedha yetu? Kwanza hii ya wachezaji kupiga kura kumkataa CEO, hii unaizungumziaje? Ni taarifa ambayo pia imekuwa inatembea kwenye vyanzo mbalimbali na baadhi ya waandishi wakubwa wanaiposti kwenye mitandao ya Instagram.
Hii taarifa ipo vipi?
Taarifa zozote unajua zikishatokea na likishatokea tatizo kubwa kama hili, kiongozi ndani ya klabu akishaandika ujumbe kama ule, kila mtu atakuja na la kwake. La kingine naweza nikawatoa hofu watu ambao hizo stori ambazo zinaendelea kwa mtaani sio za kweli. Kwa sababu wachezaji nadhani wachezaji wengi wanajulikana kwamba walikuwa wanampenda kiasi gani BABRA na walikuwa wanamthamini kiasi gani, na bado mpaka leo wanamthamini BABRA. Na hata wao naweza nikasema kwa mfano mechi ile ya juzi ambayo tulipata hiyo taarifa, si kuna wachezaji baadhi ambao walikuwa wanasikitika kabisa baada ya mechi. Wametoka tu wanasikitika kabisa, wanasema hatujapendezwa na kitu kama hichi. Hasa inakuwaje watu wanakuja kuleta stori za mitandaoni kwamba wachezaji wanapiga kula kwamba BABRA aondoke? Sio kweli, yani maneno ya uongo tu. Yaani ni tayari wameshaona Simba iko kwenye wakati fulani, kwa hiyo wao wanataka kutuharibia sisi timu yetu na uongozi wetu, wachezaji wasielewane ndani ya timu na viongozi. Lakini hilo neno na hilo swala hawawezi kulifanikisha hata siku moja. Yes, Simba itabaki kuwa imara na uongozi utabaki kuwa imara na usajili utakuwa mzuri zaidi na wenye nguvu.
Vikao vilikuwa vinapita chini kwa chini ya viongozi. Kuna nini Simba? Na mengi yanazungumzwa.
Mengi yatazungumzwa, na siku zote sisi tunajua kama wana Simba kuzungumziwa, tushazoea, ndo hali yetu ya kuzungumziwa, kwa sababu Simba ni timu kubwa barani Afrika, kote inajulikana Simba Sports Club. Huwezi kuisikia Yanga inajulikana Afrika, si kuna kiongozi mfano mdogo, kuna kiongozi, kuna shabiki mmoja alijulikana juzi, nadhani hata watu wengi wameona kwenye mtandao imetembea. Watu wanamuuliza unapenda nani Tanzania, timu gani unaipenda? Lakini kasema Simba Sports Club kwa sababu ni timu ambayo ndo inawakilisha taifa. Kwa maneno kama hayo ni maneno tu ambayo yapo kwenye mitandao, na sisi kwenye kipindi kwenye mpito kama huu ni kawaida kwa sisi wana Simba, na tushazoea hizo story, kwa sababu hizo story hazijaja leo tu, toka kwa nyuma tumeshazizoea. Kwa ni kawaida tu kwa wana Simba, na niwatoe hofu wana Simba wote na mashabiki wa Simba Sports Club kwamba wasiwe na moyo wa papala kwamba timu yetu labda ndio iko hivi kwa kusikiza maneno ya watu. Ni uongo tu ambao unaendelea kwenye mitandao. Yes.
Tunaelekea kwenye kipindi cha uchaguzi. Watu wanakuambia mara nyingi timu hizi zinapoelekea kwenye chaguzi huwa kuna vitu vingi vinaibuka. Hata kwa upande wa mtani wako, kipindi wanaelekea kwenye uchaguzi kuna mambo mengi yalitokea. Hii inakuwaga ni mazingira yanaandaliwa kwa sababu ya kupata viongozi wapya au inakuwa vipi? Na ndio maana mambo kama haya huwa yanaibuka.
Uchaguzi, tukisema tuongelee uchaguzi ndani ya timu, nikisema nitoke kidogo kwenye mambo ya mpira, hata tukija kwenye uchaguzi wetu wa serikali, mambo kama hayo yanakuwepo. Vitu vingi vinatokea, skendo, mtu anatengeneza kitu chake ili mradi tu trendi kwenye mtandao ili apate kula nyingi, watu wamfuatilie hivyo ili apate uongozi. Kwa hiyo kwa sisi wana Simba, sisi japokuwa kuna mashabiki baadhi ambao tumeambiwa tunaopiga kula ni wale wanachama wenye kadi. Lakini light kama wangekuwa wametoa fursa kwa wanasimba wote tungepiga kula, nadhani uchaguzi ungekuwa mzuri zaidi. Na hata kama ingekuwa hawajachaguliwa wote ni wanachama tu baadhi, lakini usajili utakuwa mzuri na tutachagua viongozi ambao wanajielewa, wenye hadhi na wanaojua kuitumikia klabu na kuisupport Simba pia.
Wana Simba mnalizika na Mangungu, tuendelee naye kama mwenyekiti ama vipi? Au atupishe kidogo?
Kwa upande wangu mimi, kwa Mangungu naomba uniache kidogo. Yes.
Kwa nini wana Simba wengi hawana imani na Mangungu?
Naomba nisilongelee sana hilo.
Kwani unahisi kuna mambo hayakuenda sawa kwenye uongozi wake?
Yeah, hiyo iko wazi, hiyo inajulikana. Kwa hiyo ndio maana nikasema siwezi nikaiongelea sana swala lake. Tuliweke kwanza chini ya kapeti.
Nimesikia wanakuambia toka alivyoingia Mangungu tunapata shida sana kumfunga mtani.
Jamani, hilo swala la Mangungu linaeleweka kila kona, nadhani watu wengi wanalifahamu, na sio yeye tu, na watu wake ambao nisilongelee sana jamani.